Huyu baba akakaa akasema, mimi ni tajiri sawa, lakini mbona tangu huyu kijana ameingia mambo yanatokelezea? Na ukumbuke wakati huo wote sio Yusufu alianza hivi, Yesu wa Nazareti anaokoa, sabato ya kweli ni Jumapili, ukitaka kumuona Bwana, ukitaka kwenda mbinguni, wasioshika sabato ya Jumamosi. Hakusema hivyo muda wote. Yusufu asemi hivyo. Wala Yusufu asemi hivi, sikiliza, usiabudu miungu mingine. Ila Yusufu anamuishi Mungu. Ni watu mnanielewa? Maana Roho wa Bwana yuko na Yusufu. Yusufu hahubiri kwa maneno, anahubiri kwa matendo. Huyu mwanaume anapoangalia anasema no, sisi tuna Mungu, lakini hawa, huyu jamaa Mungu wake ni kiboko. Eti huyu baba akamuita Yusufu akiwa na mke wake, anamwambia mke wangu we, kuanzia leo huyu ni mtoto wetu. Nisikilize, huyo kijana hawamjui, hawajamzaa, hajui alipotokea, hawajui ni nani. Wamekubaliana wakamwasili. Nimepatia eh? Kuwasili. Wanakubaliana sema no, huyu sasa sio mtumwa, awe nani? Mtoto. Vijana wa Kisabato sio huku. Huku ninyi mko vizuri. Vijana wa Kisabato niwakumbushe, Mungu ameumba vitu hivi ambao Wasabato wao wamechukua tu hivi. Kitu cha kwanza Mungu alichoumba ni worship, ibada. Kitu cha pili Mungu alichoumba fellowship, mahusiano. Kitu cha tatu Mungu alichoumba ni responsibility, kazi. Wailime na kuitunza. Lakini nataka niwaambie hapa, kama kuna vijana ni wahovyo, ni vijana wetu. Cha kwanza, wao hawana muda binafsi na Mungu. Mahusiano yao hata na sisi kanisani wameshayaharibu. Maana hivi tunavyoongea, kijana wa hapa hapa kanisani alimpiga mimba mwanao na amemaliza chuo analalamika hajapata kazi. Lakini la mwisho linaloniumiza zaidi ni hili, vijana wa Kisabato Jumapili wako, Jumamosi wako smart, visuruali vimekaa, panga zimenyooka, wasafi, lakini hawana kazi, wako useless, wako tu kazi kulaumu washiriki. Kuna watu wengi mna channel hapa mnaloza hivi, hamtutoi, sijui mkoje. Lakini shida sio wao, shida ni wewe. Unaishi vizuri na hiyo jamii? Wewe ni mwaminifu? Wewe ni mcha Mungu? Wewe ni kijana kielelezo hapa? Watu wakikuona wanakusemaje? Hivi maisha yako yakoje? Kabla hujasema usabato wako, unaishiji wewe kwa jamii inayokuzunguka? Watu wanakuonaje? Leo hii niseme kwa majonzi, eti sisi ndo tunaongoza kwa utapeli na tunatapeliana sisi kwa sisi. Yaani hapa kijana kwamba naenda kulima Mvumi, twende tukalime mwanangu, ufuta unalipa, mpe 300,000 zako uone. Mpe, utajua ujui. Na anajua we msabato umpeleki mahakamani wala polisi. Akija tunakwambia haleluya, amina. Shetani ana nguvu. Ana nguvu zipi? Samanini si wakwazi waimbaji, imbeni na waunga mkono, lakini kuna wengi wanaimba kwa sababu hawana kazi za kufanya. Na wakiambiwa mazoezi saa 8, wao wanakuja kanisani saa 5. Yuko tangu saa 5 hapa, maana ameamka asubuhi yuko kwa shangazi. Kapiga chai na viazi, kakaa sebleni. Kaangalia TV imemkela. Huyo anatoka anakuja wapi? Kanisani. Kubaibai time, kusubiri kufanyeje? Kuimba. Na mwenzie akichelewa dakika 10 utasikia anamwambia hivi, kuna watu hamna roho wa Mungu. Hamjali mambo ya Bwana, mnajali mambo yenu. Wakati yeye tangu asubuhi hana nini? Yani sio huku, ni ninakotoka. Unafikiri huku kuna hizo shida? Huko ninakotoka. Nisikilizeni vijana wenzangu, nisikilizeni vizuri. Ukitaka kutokelezea kimaisha, sio elimu ulionayo. Maana kuna watu wana vyeti na ni walevi. Ukitaka kutokelezea ni vitu vitatu: worship, fellowship, responsibility. Mungu, mahusiano, wajibika. Wewe uko kanisani unasema hatukusaidii, lakini hapa kanisani hatuoni ukijisaidia. Hivi unajua leo ukimfuata kijana ukamwambia hivi, una mpango wa kufanya kitu gani? Atakwambia subiri nikafuatilie. Hana hata nini? Hana kitu chochote kichwani, yupo tu. Yeye kazi yake anakuja kwa mchungaji, niombee nipate kazi. Nani alikwambia kazi zinaombewa zipatikane? Eti upate kazi, si ujichukue jembe uje uombe hapa eneo tukupe ulime matuta ya mchicha ukauze. Si ni kazi?